Sasa tuelekee mkoani Kigoma. Zaidi ya shilingi milioni 77 zimekusanywa katika harambee ya kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari ya Makaya inayojengwa na kanisa la Anglikana Tanzania Diocese ya Western Tanganyika katika kata ya Kabanga mkoani Kigoma. Harambee hiyo imeongozwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, ambaye ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wananchi na wadau wote wa elimu nchini kushirikiana na serikali katika kuharakisha maendeleo ya sekta ya elimu. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Ni tukio lililoanza kwa ibada iliyohudhuriwa na wananchi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga, wakuu wa wilaya, huku mwenyeji akiwa ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Nyimbo za Injili zenye ujumbe wa kuhamasisha elimu zilipamba na kuvuta hisia za waumini wa kanisa hili, lakini zaidi akiwa ni waziri huyu mwenye dhamana ya sekta hiyo. Ibada ilionekana kuwa ya kipekee, maana hata mahubiri yaliangazia umuhimu wa elimu nchini na kutambua jitihada zinazofanya Rais Dr. John Magufuli.
Katika kitabu hiki cha Methali, mwandishi huyu aliandika habari za hekima nzuri za kushika zinazoweza kusaidia jamii kuishi vizuri. Kati ya mambo aliyoyaandika ni juu ya elimu, na akasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Tafsiri ya Kiingereza haisemi kukamata, inasema shikilia, hold, yani shikilia usije ukaachia, maana hicho kitu ni kitu cha muhimu.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akaongoza harambee hii kwa kuanza na mchango wa mifuko 200 ya saruji, huku akikumbusha jambo kwa Watanzania.
Sasa ndugu zangu, na mimi ningependa kupitia hii shule ambayo leo tunafanya harambee ili kujenga, wapatikane maprofesa, wapatikane madaktari, wapatikane wabunge wengi na viongozi wengi ambao watakuja kuiwakilisha serikali, kuiunga mkono serikali yetu na kuwa viongozi katika serikali hii kwa sasa na kwa baadaye. Kwa hiyo naomba tujitoe tukitambua kwamba elimu ndiyo uwekezaji mzuri. Hakuna uwekezaji ambao unalipa kama elimu. Na niwaambie ndugu zangu, kuwekeza katika elimu kamwe huwezi ukapata hasara.
Wakazi mbalimbali wa wilaya ya Kasulu wameshiriki harambee hii wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga, ambaye ameahidi kuchangia mifuko 100 ya saruji.
Simamieni hizo fedha zinazoletwa na serikali yenu ziweze kutumika inavyostahili.
Zaidi ya shilingi milioni 77 zimekusanywa katika harambee hii iliyokuwa na lengo la kukusanya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa shule ya sekondari Makaya. Egidius Audax, TBC, Kigoma.